Gilly Bonny Online TV.
Ili kuhamasisha ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, halmashauri zitenge maeneo kwa kazi hizo. Vijana waweze kuamua kuwekeza kwenye ardhi ili walime, au kwenye maeneo ya mifugo, au wajenge mabwawa, na palipo na mito wafanye kazi ya uvuvi. Na muandae mpango kazi mahususi wa kuhakikisha kwamba wanapata msaada kutegemea na shughuli anayoifanya. Kama kilimo, pembejeo wanapata wapi? Nimefurahi sana leo nimemwona madam pale kutoka mfuko wa pembejeo, naamini ameeleza vizuri. Watu wa mifugo naamini pia mmetoa maelezo. Watu wa uvuvi mmeeleza fursa za kwenye uvuvi. Kila kitu kinawezekana. Zana za kilimo za kisasa zinapatikana wapi? Mbegu bora zinapatikana wapi? Iwe ni kwenye kilimo lazima tuwe na mbegu bora, iwe ni kwenye mifugo lazima tuwe na mbegu bora, lakini kwenye uvuvi lazima tuwe na mbegu bora ya samaki wanaoweza kukuza na kuzaa kwa wingi. Lakini kwenye kilimo tusisubiri kilimo cha hali ya hewa cha mvua za kila mwezi Novemba, Disemba, wakati mwingine hazinyeshi. Tano, maafisa ugani mlioko kwenye vijiji, kata na halmashauri, endeleeni kutoa elimu kwa vijana wetu kuhusu namna bora ya kuingia kwenye fursa zote ambazo mjasiriamali ameamua. Kama ameamua kwenye kilimo, mifugo, uvuvi, nenda. Lakini kama pia ameamua kufanya biashara nyingine, toeni elimu. Hapa tunataka tu kila mmoja azingatie mazingira halimo. Tunataka vijana wengi wajitokeze kwa wingi na kufanya shughuli za kilimo. Wapeni taarifa wajasiriamali wetu namna mzuri wa kuendesha biashara zao. Wanapopata hasara msiwakatishe tamaa, ili wakati wote waone kila kitu kina faida na changamoto zake. Na mbinu mzuri ya kuendelea ni kutatua changamoto, sio kuacha. Sita, halmashauri zetu zihakikishe kuwa vijana walio tayari kufanya uwekezaji katika shughuli za uchumi wanapata taarifa na fursa hizo za mitaji. Wakurugenzi mko hapa, kila halmashauri ina afisa maendeleo ya jamii, ana jukumu la kwenda kwenye ujasiriamali, iwe wa mtu mmoja au vikundi, kuendelea kuwatambua na kuwaingiza kwenye mfumo ili wanapofanya shughuli zao nazo ziwe rasmi, lakini pia wapate kusaidiwa. Nyote mlimsikia hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais akisisitiza katika kutoa taarifa kwa walengwa ya namna mlivyoratibu kwenye eneo hili. Tunahitaji kuona hayo, na wakurugenzi mko hapa, wakuu wa taasisi hasa za serikali, na hili ni kwa viongozi wa serikali, zingatieni na mtekeleze sheria ya manunuzi ya umma sura namba 410 ya mwaka 2022 kupitia PPRA imeeleza wazi kabisa kwamba taasisi zenu mnapotaka kufanya manunuzi, tengeni asilimia 30 ya manunuzi hayo muende kwenye biashara za vijana kununua bidhaa zao. Hiyo ni fedha ya serikali, ina maelekezo kabisa kwenye sheria kabisa, na imetengenezewa kanuni. Nasema hili kwa mfano, leo nimepita hapo nje nimekuta vijana wanatengeneza gypsum na marembo ya gypsum. Sisi serikali tunajenga mashule, tunajenga zahanati, vituo vya afya, hospitali, tunajenga mji wa serikali. Tunahitaji gypsum pale, tunahitaji marembo ya gypsum.
Tunakwenda kuagiza China, tunamwacha mjasiriamali wa Dodoma anayetengeneza gypsum tena bora na ngumu kama tulivyoiona leo. Tuna vijana wameamua kujiajiri katika kutengeneza kokoto, kukusanya mawe, mchanga. Unawaacha vijana waliouza mchanga kwenye halmashauri yako, unaenda kuagiza mchanga mbali, unawaacha wajasiriamali. Tunajenga shule za sekondari huko huko vijijini ambako vijana wetu wapo. Halmashauri imetengeneza kikundi cha vijana wakipiga matofali. Nyie halmashauri, pamoja na maelekezo haya tuliyosema, nyie wakuu wa taasisi nenda mkanunue, mtenge asilimia 30 za kununua shule sekondari. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta milioni 470 za kujenga sekondari. Sekondari inataka matofali. Matofali yanafyatuliwa na vijana wajasiriamali. Wewe unahama kwenda kununua matofali halmashauri nyingine, unaacha kununua matofali ya vijana kwenye halmashauri yako. Unataka nini? Narudia tena, wakuu wa taasisi za serikali, zingatieni maelekezo, mtekeleze sheria namba 410 ya mwaka 2022 inayozitaka taasisi za serikali kupitia manunuzi yenu, manunuzi ambayo yanahitaji bidhaa inayotengenezwa na wajasiriamali kwenye halmashauri zenu, kutenga asilimia 30 ya fedha kununua bidhaa za wajasiriamali wenu. Huu ndio mpango wa serikali. Haya, milioni 470, asilimia 30 yake ni ngapi? Fanya milioni 100 tu. Asilimia 30, milioni 30 zote ziende kwa wajasiriamali. Vijana, mmesikia fursa hiyo? Anzisheni vitengo. Sasa kuna milioni 400 plus, kuna bilioni 1. Na nyie mmeona jinsi Mama Samia alivyotiririsha mihela kwenye halmashauri. Sasa kuna mawili. Au wajasiriamali vijana mlikuwa mjui fursa za mahali pa kufanya miradi, au halmashauri walikuwa wanakosa mahali pa kwenda kununua. Sasa wote ondoka na ujumbe huo kwamba kuna fursa ya fedha serikali na nyie kunufaika. Ingia kwenye ujasiriamali. Ndugu wanakongamano, agizo la 8, taasisi za fedha, mabenki mko hapa, mifuko ya uwezeshaji ambayo iko ndani ya serikali, tutumie mbinu mbalimbali zikiwemo redio za kijamii kutoa elimu ya namna mnavyoweza kutoa mikopo yenu ili kuwafikia wenye uhitaji. Ofisi ya Rais TAMISEMI isimamie utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais alilotoa hapa wakati wa ufunguzi wa kongamano hili la vijana la mkoa wa Dodoma, la kuwataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waandae makongamano ya vijana kama hili la Dodoma. Sambamba na hilo, nasisitiza kila mkoa uandae mpango mahususi wa kuhamasisha vijana kufanya shughuli zenye staha na kuwavutia vijana wengi kushiriki shughuli za kiuchumi. Mkoa wa Dodoma umeanza, tunatarajia kusikia mikoa mingine ikiandaa makongamano kama haya ili kuwaelimisha, kuwahamasisha na kuwaondoa kwenye fikra zisizokuwa na tija kwenda kwenye fikra zenye tija. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wengine, chukueni hatua za kujifunza kutoka mkoani Dodoma. Hilo ndio agizo nambari 1. 2, licha ya hayo, viongozi na wataalamu katika mamlaka ya serikali za mitaa, wekeni kipaumbele Vijana katika kuwaendeleza ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, vikundi vyao na jamii inayozunguka, na kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli ya kuinua uchumi na kuhakikisha kwamba wanapatiwa ujuzi na mbinu za ujasiriamali ili waweze kuchangamkia fursa zilizopo mbele yao. Tatu, vijana wote mlioshiriki katika kongamano hili, mimi naamini sasa mmeiva na kwamba mko tayari kwa kazi, si ndio jamani? Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mko tayari? Tumieni maarifa mliyoyapata kuchangamkia fursa, lakini vile vile muwe wadadisi wa kuzibaini na kuchangamkia fursa hizo. Ukiona kuna mafanikio hapa, nenda kajifunze. Jenga wivu wa maendeleo, sio wivu wa kumwathiri yeye asiendelee. Ukimwathiri yeye, manake na wewe pia utapata mbinu. Jenga wivu wa maendeleo. Kwa nini yeye? Kwa nini sio mimi? Kama yeye ana afya njema, kwa nini wewe una afya njema ushindwe? Ndipo unaposema kila mmoja anaweza. Fanyeni kazi. Mmeshapata maarifa mengi, na mimi naamini sasa mkitoka hapa mnakwenda kuyaanika maarifa hayo na kuanzilisha shughuli ambayo itawafikisha kupata faida.